Amen. Bwana Yesu asifiweni. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni tukaribishe wale watakuwa wanatutazama nyumbani kwa makofi mazuri, kwa sababu tuko na watu ambao watakuwa wanatutazama. Kanisa yetu kubwa ya nje imekuwa ya watu wa kutoka UK, kuna watu wanatoka Bahrain, kuna watu wanatoka USA, na nashukuru Mungu kwa sababu ya nyinyi nyote ambao mnashirikiana pamoja nasi. Hata wale labda sijataja mahali uliko, ninakuappreciate. Nashukuru Mungu ya kwamba mkachagua kushiriki ibada za hapa Jubilee Appointed Time Church. Majina yangu ni Reverend James Wamuea, na ninashukuru Mungu kwa sababu ya kuniokoa na kunipa tumaini ya uzima wa milele. Asubuhi ya siku ya leo tutakuwa na nafasi ya kulisikia neno la Bwana na Mungu ataweza kunenea maisha yetu. Nashukuru Mungu kwa sababu neema yake imekuwa nyingi pia wakati tunapoifanya kazi hii ya Mungu. Haijakuanga rahisi, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu tunapata urahisi wa kuifanya. Watu wananiuliza hizo nguvu mnatoaga wapi? Na mchungaji Winnie kuhubiri kila siku, na kila siku tunahubiri mara mbili, saa 7 na jioni. Na usifikiri ni kitu ya kawaida hiyo. Wakati unahubiri hata bila microphone, na Jumapili utakuja hapa na sauti itatoka. Inategemea Mungu, na ndio sababu nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo neema. Nilikuwa nimemuomba sana anibariki kiwango hicho, na amekubali. Nimefika hapo ya kwamba siku napatikana katika nyumba yake. Siku ya leo niko na topic ambayo ningelipenda tukaizungumzie. Tatumia tu hii microphone ambayo Mungu amenizungumzia nije kuwazungumzia pia. Kuna kitu kinaitwa kumuguza Mungu, na ndicho ambacho ningelipenda tuangazie, kuguza moyo wa Mungu. Watu wengi sana wanafanya mambo ya kila aina, lakini watu wachache mno ndio wana uwezo wa kuguza moyo wa Mungu. Nimeona watu ambao wamekuwa makanisani miaka, watu ambao wamehubiri miaka, lakini hawajafika kiwango cha kuguza moyo wa Mungu. Na ningelipenda nikufundisha asubuhi ya siku ya leo ndio ukaweze kuelewa ya kwamba Mungu kando na kutumikiwa, kando na kuwa tunafanya kazi yake, kuna mahali tunaweza tukafika, kuna kiwango unaweza ukaingia na ukue kile unafanya unaguza moyo wa Mungu. Amen. So tuko na Wakristo ambao shetani ameingilia maisha yao sana, hata hawajuaki kwa nini wameokoka. Wako kanisani tu, wakuwe kanisani, lakini kuna watu specifically matendo yao, kuongea kwao, kutenda kwao, Jehova anaweza akasema na fulani akaguza moyo wako. Kuna vile nilikuja hapa tukafanya hii kazi and then tukamaliza kuifanya, na mtu mwingine akaniambia jana wakati aliona picha, "Hey Reverend, kile umefanya kimeguza moyo wangu." Na alisababisha nikaenda nikifikiria. Wakati nilipofika nyumbani, Mungu akaniambia hiyo ndio message. Message ililetwa na mtu. Kazi ingine mnaweza mkafanya, unaweza kuguza moyo wa Mungu. Unaweza ukatembelea rafiki yako na baada ya kuongea na yeye, ama utembelee rafiki yako akiwa mgonjwa, akwambie vile umekuja umeniguza sana. Kuna mambo yanatendeka katika maisha ya watu, unapata umeguza mtu katika maisha yake ndani. Na watu wengi sana wako kanisani pasipo kujua Mungu hata yeye anatafuta watu wanaoweza kugusa moyo wake. Are you ready to touch the heart of God? Matendo yako yako tayari kugusaka moyo wa Mungu? Mimi nimefika mahali ninakaa kama Mkristo crazy. Mtu amekuwa kichaa ya Mungu ya kwamba chochote nitatenda, nitatenda nimguse Mungu. Nikimgusa Mungu atagusa maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea moyo wa kumgusa Mungu, kwa sababu ukiupata utaanza kuguswa na Mungu. Amen. So ningelipenda tufungue kitabu cha Luke chapter number 8 verse number 45. Natumainia wale mnanipata nyumbani sauti inawafikia vizuri. Luke chapter number 8 verse number 45. Maandiko yanasema hivi, verse number 45 uko wapi? Hata nitasoma tu hiyo verse. Who touched me? Jesus asked. When they all denied it, Peter said, Master, the people are crowding and pressing against you. Wacha nisome verse 46. But Jesus said, someone touched me. I know That the power has gone out from me. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya mchana wa leo, asante kwa sababu ya neno lako. Litumie kunenea maisha yetu na kubadilisha mioyo yetu na kubadilisha hatima zetu kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tunaomba na tunaamini.
Amen.
Maandiko yanasimulia kuhusu mtu ama kuhusu kikundi cha watu. Yesu alikuwa anaelekea mahali fulani, na akiwa kwenye barabara, maandiko yanasema ya kwamba watu wengi wakawa wanamsukuma, watu wengi wanamsukuma Yesu hata dakika ya sasa, wakitaka kubarikiwa, wakitaka kuinuliwa, wakitaka kuona mkono wake. Biblia inasema wakamsukuma sana, na Yesu akasikia saa zingine kuna nguvu imemtoka. Wakati nguvu ilipomtoka, Yesu akauliza hili swali, ni nani huyo amenigusa? Na maandiko yanasema ya kwamba wanafunzi wakamwambia, angalia, hata saa hii kuna watu wamekugusa wengi sana, kwa nini unauliza nani akakugusa? Lakini Yesu akasema, kuna mtu amenigusa kwa sababu nimesikia kuna nguvu imetoka. Wakati unamgusa Mungu, nguvu zake zitakugusa na nguvu zake zitatenda kitu katika maisha yako.
Amen.
Lakini ukiwa Mkristo ambaye anaenda kanisani tu aende, ambaye ameokoka tu ndio akuwe ameokoka, utakuwa unaingia hapa na unaenda nyumbani, unakasirika, unahama hii church, unaenda church nyingine, unakosa kubarikiwa, unatoka hiyo church, unaenda za wa Nigeria, na sio makosa, lakini bado haubarikiwi. Wale watu watakaobarikiwa ni wale watu wako tayari kugusa moyo wa Mungu. Nitaanza kufanya matendo ambayo yatagusa moyo wa Mungu. Nitaanza kutenda mambo na ambayo Jehova akiangalia anasema kuna watu wengi, lakini huyo ndugu, huyo dada amegusa moyo wangu. Si Mungu ainue kizazi cha watu ambao watagusa moyo wake.
Yes.
Hata saa hii vile tumeomba hapa, labda kuna mtu amegusa Mungu kupitia maombi. Vile tumesifu, kuna mtu amegusa Mungu. My sister, mara ya mwisho kusikia umegusa Mungu ilikuwa lini? Ndugu yangu, mara yako ya mwisho kusikia umegusa Mungu ilikuwa lini? Umekuwa ukigusa gusa ugali, unagusa kila kitu, lakini haujagusa Bwana. Jehova amenituma kwako leo nikuambia, anza kubadilika, anza kuishi maisha ya kugusa Jehova, kwa sababu ukimugusa nguvu zake zitaanza kukugusa. Natangaza mchana wa leo, ibada hii tuko nayo hapa ikaguse moyo wa Mungu, naye Jehova akiguswa kuna kitu kitatendeka.
In Jesus' name.
Hey, kuna mtu ameita mwingine Mokamo hii wiki, akaita dada yake Mokamo na akamwambia aende choo hapo. Hao watu kwa sababu ya umaskini wao, Wakenya wameguswa. Watu wengine, Mungu kuna mambo kidogo anatarajia mfanye, atasababisha watu waguswe. Baraka yako haiko mbinguni, baraka yako iko na watu huku, ni vile hawajaguswa. Ukitaka kupatana na baraka yako, gusa moyo wa Mungu, naye Mungu atagusa mwenye anafaa kukuletea baraka. Ukigusa moyo wa Mungu, Mungu atagusa mahali pesa ziliko, kwa sababu ziko tu hapa duniani. Hawa watoto wale mmewaona, hawa watoto wawili wako na umaskini sana kwao, lakini walienda kwa duka, walikuwa wananunua peso na raba. Wanaye mwingine anasema ni peso mbili, huyu mwingine anamwambia ni peso na raba, huyu mwingine anamuita Mokamo. Hiyo jina ya Mokamo Jehova ameichukua.
Aliposema ameguzwa na akasikia kuna nguvu imetoka, kumbe sio nguvu ilitoka. Mwanamke alipoguza Yesu alitoka na uponyaji. Can I prophesy? Nitabiria mtu mchana wa leo, wakati utakapomgusa Jehova, uponyaji wako utapatikana, baraka yako itapatikana, pesa yako itapatikana, ndoa yako itapatikana. Na achilia watu ambao wako na moyo wa kugusa, piga la nguo ya Yesu, pokeeni huo moyo. Hatutakuwa tena Wakristo wa kawaida, tutamgusa Mungu, tutagusa uwezo wake na mambo ya ajabu yatatendeka.
Jesus. Hallelujah.
Kuna watu wamewahi kujoin hii church wakafanya mambo mpaka nikaguzwa. Kuna watu nimehubiri online wakaleta vitu zao mpaka nikaguzwa. Mtu akikuitia kamera kama hii asubuhi anakuambia Reverend, unaweza kuja Nairobi by 6, namwambia hata saa 10 ukitaka nitakuja. Ananiambia kuja, kuna kitu nataka kukupatia. Wakati nilipofika Nairobi, alikuwa kwa jamu ya gari, akateremsha kioo ya gari, akanipatilishia bag, akaniambia enda uone kama hicho kitu kitakusaidia. Wakati tulikuja kuangalia, tunakuta ni kamera ya over 600. Ninauliza Mungu, Ngai, huyu mtu kwani ni nani? Kile amefanya kimegusa moyo wangu. Nikamwambia Jehova, vile amenigusa, wacha ikuwe ndivyo amekugusa katika moyo wako.
Oh yes.
Ndiyo ndugu akanipigia simu, kaniambia pastor, kuna mahali nimealikwa kwenda interview. Hai, na amegusa moyo wangu, na nimemwambia Mungu tu ikuwe hivyo ndivyo amegusa Mungu. Nikamuuliza unahitaji nini? Akaniambia niko na kila any other document, ile ambayo sina ni recommendation. Nikamwambia nitakuandikia recommendation. Nakumbuka nikikuja hapa mapema kukujia stamp, nikaandika barua nikampelekea. Nikamwambia hii si barua, sio ya recommendation. Hii barua nimekupatia kazi. Vile uligusa moyo wangu, nimekupatia kazi. Walienda wakiwa watu 67 of them, walikuwa 67 na kulihitajika mtu mmoja. Wakati interview iko karibu kuanza, kuna mtu alimuona akaona kama anamjua, akamwambia my brother karibia, akaenda na yeye. Alipoingia akamwambia nifanyie hii, fanya hii, fanya hii. Wakaona anajua, akatoka nje akaambia wale watu wengine, kwa leo mtaenda nyumbani, mtapigiwa simu baadaye. Akaambiwa, do you know what, wewe ndiye tumechukua. Akauliza hata bila interview, akaambiwa umehitimu already. Akaambiwa sasa house allowance, akapatiwa gari ya kuwa anaenda kazi, amepatiwa nyumba, amepatiwa aliniambia amepatiwa mpaka insurance ya health yake. Ile kazi amepata sio ya mchezo. Kwa nini? Wakati umetoka kugusa Mungu, naye Mungu lazima agusie maisha yako, aguse baraka zako, aguse wale wamezibeba, wale wanastahili, wanastahili kuleta mali katika maisha yako. Ninawatangazia mahali walipo waanze kuguswa na Mungu, na wakiguswa wasijifanye hawajaguswa. In fact, maisha yako iko mikononi mwa watu wengine. Mungu akikufukia watu maishani mwako, kuna vitu hautawahi kutana nazo tena. Lakini kuna watu maisha maina wakiguswa na wewe, waona vile unakuwaga smart every day, aguswe tu na hiyo kitu, akwambie kuna mahali anataka muende. Watu wengi huku ndio wamebebea wengine baraka. Shida ni ya kwamba wale watu bado hawajaguswa. Na kama kuna watu wanaombeaga baraka, mnastahili kuomba mambo mawili. Mungu nisipasaidie nikuwe na moyo wa kugusa moyo wako. Namba 2, Mungu nigusie wale watu ambao wanaitanishwa na destiny yangu. Anza kugusa mmoja mmoja. Oh my God. Yesu kabla hahubiri, hata akiwa mwana wa Mungu, alizunguka duniani akatafuta wanaume 12, akaongea na wao. Kusikiza mwanaume, kuweka mwanaume box akufuate, anakuta mtu anatega samaki, anamuongeleshea mpaka yule mtu anaguswa, anaacha samaki, anaenda kufuata Yesu. Anakuta daktari kama Luka, anamuongelesha Luka, anasikia Yesu, huyu mtu amenigusa, anamfuata mpaka Kwani huyo mwanaume amekupea nini? Amegusa moyo wako. Kuna watu wanasapoti wale wengine, na watu wengine wakiangalia wanashindagwa. Mbona huyu mtu anafuataka huyu sana? Sio kupenda kwa huyo, huyo ni kuguswa, ameguswa. Kuna watu wako mahali, na kama Mungu atakuguzia hao watu, oh my God, maisha yako itakimbia spidi yenye hauko unafikiria utaenda nayo. So kwa jina la Yesu, mtu yeyote amebeba baraka yako mahali popote alipo, na Mungu akamuguzi, kwa sababu akiguswa na Mungu utaanza kuona mabadiliko. Lakini before tufike huko, kuna watu Mungu anataka tuguze moyo wake. Nimewahi kujifanya, nimewahi kufanya kila aina ya kitu, nimewahi kuachilia watu wengi. Kuna mahali nimewahi kutumika, nilikuwa full time, nilifanya kazi miaka 7. Watu wengine wananiangalia saa hii wanaona kama nakimbia sana kwa mambo mengine, na sio kukimbia. Kuna wakati nimewahi kujitolea mali na maisha yangu yote, nikatumika mahali pa mtu mwingine. Nayo siku ya leo Mungu anasema kwa sababu ya wakati huo, nami nitakuguzia watu watakao kusaidia. Mungu akuguzie watu watakao kusaidia, watu ambao watakuja kwa duka yako waone haiko sawa, waguswe, waseme hii tutabadilisha. Mtu atakayetembea kwako aone vile kunakaa, akwambie no, mambo lazima yabadilike. Jehova, tuguzie watu ambao wanastahili kuwa katika maisha yetu. Otherwise, watu wengi wanakaa wamekaukiwa. Kwa nini? Kwa sababu Musa mwenye anafaa kuwaendea Misri analisha kondoo. Wakati Mungu hajaguzwa, mtu mwenye anafaa kukusaidia anakuwaka kwa mambo mengine. Moses alienda kuajiriwa kulisha kondoo, lakini saa hii analisha kondoo. Waisraeli wanatandikwa, ndio wanalia zaidi, ndio wanauawa zaidi, lakini mwenye anafaa kuwakujia ako busy na kondoo. Labda shetani ameweka destiny helper wako busy na mambo mengine. Labda your destiny connector ako mahali amekamatwa na jambo lingine, na wewe uko huku ni kutandikwa na maisha, uko huku ni kutandikwa na marent, na Mungu anajua yule mtu amebeba baraka yako ya ploti amefungwa mahali fulani. Unastahili kukasirika, uanze kuombaga kila asubuhi, yeyote ameitanishwa na baraka yangu, mahali popote ulipo, mahali popote umefungwa, waliokufunga may they catch fire. Wale wamefunga destiny helper wangu popote walipo, may they catch fire. Tunaachilia mali yetu yote, tunaachilia our destiny helpers mahali walipo. Otherwise utaendelea kulia na analisha kondoo. Utaendelea kulia na Musa bado anakitazamia mambo, anaona kuna waka. Wakati Musa aliona mtu unawaka na huchomeki, alipokaribia Mungu alimwambia kitu, Musa, nimesikia kilio cha watu wangu na nimeona machozi yao, na sasa nimeguswa, enda ukawatoe. Kumaanisha wakati huu wote Waisraeli wanalia, wakati huu wote wanateswa, ni vile Mungu hakuwa ameguswa. Watu wengine mtalilia Mungu aguswe haraka. Uko na watoto wameanza kuelekea secondary school, wewe ndio unachukua maisha rahisi, wewe ndio unaona kama ni kawaida, lakini very soon and very soon unahitajika mwingine, unahitajika mambo mengine tofauti na yale unahitaji leo. Kama Mungu hataguswa na njia tofauti, utakuwa kama watu wengine naona huko, watoto wametahiri na wanalalaga nyumba moja na mama yao. Mungu aguswe kabla uingie mwaka unaokuja. Mambo yanayostahili kufanyika dizia, wachana na corona, kwani tangia ikuje umelala njaa. Watu wanasema corona imefanya wasifanye hii, wasifanyikiwe na ile. Nimekataa, maisha yangu haitaendelea kwa sababu hakuna corona ama kuna corona. Maisha yangu yataendelea kwa sababu kuna watu Mungu anasema amegusa, na mahali popote walipo, ninaomba Mungu awalete sasa. Mungu awaachilie waje katika barabara ya maisha yako.
Amen.
Otherwise, watu wako na shida, kanisa zimefunguliwa na watu wako na kila sababu. Kile hawajui ni ya kwamba kanisa liko kwenye Kichungi. Saa hii hata kama wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Mungu, haugetaka kuona ni akina nani wako serious na ni akina nani hawayuko serious. Kuna watu kama mimi sijawahi miss kwa hii church, either kulikuwa nini ama kuko nini, hapa sijawahi kosa kuja Jumapili. Kuna wakati hata nimeenda kuhubiri Kemure FM, nilikuja saa 7 kwa sababu ilikuwaga desturi yangu na inakuanga katika nyumba ya Mungu sitakosekana siku ya kupatikana. Either government inataka ama haitaki, na wakikuja wafuke hii, nitafanya kanisa kwa moyo wangu, nitatembea nikiomba, nitatembea nikimwimbia Mungu, sitakuwa hata siku moja Mungu akinitafuta. Wakati sasa Mungu anaangalia dunia hivi, amejua fulani ni wa kujifanya, fulani alikuweko juu ya mali yenye nitampatia, fulani amesimama na mimi hata wakati wa mambo magumu. Unaona Mungu anasema huyu mtu ameniguza. Kutakuwa na utofauti wa Wakristo ambao hawajaguza Mungu na Wakristo ambao wameguza Mungu. Mtaanza kuona kabla Mungu akubalie makanisa irudi vile ilikuwa, kuna watu Mungu anataka kuweka hapa na wengine hapa. Kuna watu watatembea dunia hii. Maandiko yanasema watakuwa wanasikia Yesu kwa pande hii, wanahama. Wakifika ng'ambo hii wanaambiwa kwa ng'ambo hii, wanahama. Kwa sababu Mungu hata trust watu kama hao tena. Kuna injili nimehubiri this week, can God trust you? Mungu anaweza kukuamini wewe wakati wa mambo kama haya mazito hivi? Can God trust you? Ni kama mama aende kuzaa medical ama mahali pengine, mume wake saa hiyo ndio ametoka nyumbani, hata ndio anashughulikia wasichana huku. Huyo mwanamke wakati ametoka hospitali na mtoto wake, hata hakukujiwa. Bwana yake sasa anarudi nyumbani after 3 weeks. Huyo mama atajua ameolewa, lakini hawezi akatrust huyo mtu tena. Saa hii Mungu anaangalia church na kuna watu Mungu anasema I will never trust this person again. Na kuna watu katikati ya hii mambo yote Mungu anawaangalia anasema nimeguswa na huyu dada. Dada kuja umeniguza, ndugu kuja umeniguza. Na hao watu mtaona vile watainuliwa na Mungu. Juu kuna revival Mungu analeta ulimwenguni. Utaanza kuona watu wengine. Kuna watu nawaambia mkijaribu kucheza na wao utaona. Kuna wahubiri Kenya hii watu watajaribu kucheza na wao, kuongea tu ubaya wao wanakufa. Kwa sababu Petro alikuwa anasimama hapa, anaambia watu leteni sadaka. Mtu akifika kwa kanisa kabla uombe ulikuwa unaleta sadaka hapa. Hatukuwa tunaabudu kabla sijaleta. Anania wakati ameingia church hivyo kama kawaida, alikuwa anafikiria ile pesa ameleta ataguza pasta kwa sababu amewekelea pesa nyingi. Wapi? Mungu anapoangalia moyo wake anajua Anania, wewe ni kucheza unacheza. Unaweza ukaguza washirika wa kanisa, atulitoa pesa kanisani, lakini haukuguza Mungu. Kawakuwa roho ako na shida na wewe na utakufa. Akaanguka akakufa. Mke wake the same akakuja akakufa. Na juu walikuwa wameusha shamba lao, walizikwa kanisani. Watu wa familia yao waliambiwa baadaye, tumezika watu wenu, mtadu. Wakati mtu anaishi maisha yasiyo ya kumguza Mungu, anashindwa kujua. Elizabeth, ukiguza Mungu, Mungu ataanza kuguza watu wengine. Wakati unaguza Mungu hapa, Mungu anaguzaga your boss. Your boss anaanza kuona uko na tofauti na hawa watu wameajiri. Na hiyo ndio tunaitaka favor. Favor ni kitu ambao haustahili, lakini juu umeguza mkubwa amekupendekeza. Watu wengi Mungu angelipenda kuwapatia mapendekezo, lakini hawajaguza moyo wake. Kuna watu wamewahi kusimama na wengine wakati hao walikuwa kwenye shida, wakasimama na wao hivi. Sasa juu ya vile aliguswa na huyu, akimuita hata kama ni saa 8 anatokeaga. Kuna watu wananitumiaga please call me na sitapiga. Na kuna mtu naweza ona please call me yake, kama sina credit nikope, kama sina ya kukopa nitafute mtu anipatie simu yake, juu huyo mtu hakuwaki wa kawaida. Na akituma hapo kakitu anakuambia direct kuna shida kubwa. Na kuna watu wa mazoea, kuna watu wanaomba na kuna watu maombi yao ni ya kumguza Mungu. Maisha yako this year 2020, ni jambo gani ulifanya Ukaguza moyo wa Mungu. Juzi nilikuwa hapa, tulikuwa na pesa ya kufanya kununua gari ya kanisa, na Mungu akaongea akasema tuipeane ifanye devotion night. Na tukapeana hiyo pesa yote. Na hatukuwa tunajua, na tukakasirika sana huku, na tukakuwa tunapitia wakati mgumu sana, kwanza wa finances. Ni kama watu wengine walisema wametumia hiyo pesa yote, tutakufundisha adabu. Wacha Reverend ashike adabu. Ashike adabu. Lakini Mungu kwa mawazo yake anajua kile kitu kanisa hili imefanyika, hawa watu wameniguza. Kwa sababu Mungu hawezi kusema chukua mtoto ukanitolee dhabihu, uchukue alafu Mungu akuone mtu nomo ama mtu wa kawaida. Mungu anakuchukuaga mtu ambaye si wa kawaida. Ndio sababu Ibrahimu, mtu ambaye alikuwa tasa, wakati aliguza Mungu hivi, Mungu alimfanya baba wa mataifa. Wacha nikuambie, baraka zako zote zimefichwa kwa kumguza Mungu hivi. Wakati utaguza moyo wa Mungu, utaanza kuona baraka. Kuna watu wanaweza shika kwa barabara, anasema yeye saidia maskini, saidia maskini, saidia kipofu. Na kuna mtu mwingine anaweza kuja na njia nyingine, tuelezewe mambo ya shida ya huyu mtu, uone hata wale hawaguzani wameguzwa. So kile utapatiwa inategemea ni akina nani wameguzwa. I hope kuna mtu anashika kitu. Yesu alisema ndio, ninaguswa na watu wengi, lakini kuna mmoja ameniguza njia tofauti. Watu wananishikashika. Okay, kuna tofauti ya kushika na kuguza. Mtu mwenye anashika maavocado ya muuzaji mpaka anafinyanga kidole inaingia damu. Na anaiacha hapo, hiyo sio mzuri, anachukua. Na kuna watu wako na hiyo maroho. Anakuja anaharibu nyanya kama tano, anabeba sanduku. Lakini anajua amekuachia hasara ya 400. Anakuja anaharibu maavocado. Na kuna mtu anakuja anasema nipatie hii. Huyo wa kukuambia nipatie ni tofauti na hawa wa kufinya. Hawa wa kufinya ni wa kuharibu. Watu wengine wanafanyanga Mungu hivi, ni kama sponge, atoka maji. Na kuna watu wanamwambia Mungu, mimi ni maskini ndio, sina uwezo mwingi, lakini kulingana na uwezo wangu. Mungu anasema huyu dada ameniguza. Kuna watu wamewahi kuitwa waimbe, mmoja akaimba akaimba akaimba, wengine wanaimba wanaimba vile wanajipendekeza, na mwingine akaimba polepole. Alafu nasikia gavana akisimama anasema, na kuna dada ameimba hapa, nimesikia ameniguza. Huyo ameguzana, huyo ndio maisha yake inabadilika. Mungu atupatie moyo wa kujua kumtafuta Mungu.
Amen.
Moyo ambao ukienda mbele za Mungu hautakuwa na majivuno.
Uh-huh.
Mimi sipendangi majivuno kwa kazi ya Mungu. Ukikuja hapa asubuhi utapata kazi zingine zinafanyika. Na kuna watu wanakosa kuwa na respect kwa sababu wana misinterpret vile anafanyanga. Wanaona kama ni weakness. Wanaona kama labda ni vile sina kiwango, niko nayo. Lakini wakati napokuja kwa kazi ya Mungu, kiwango na majina makubwa makubwa naiwekaga kule. Naye Mungu anapoangalia huo moyo, anasema na Reverend umeniguza.
Uh-huh.
So naweza nikasema bila uoga, kuguza Mungu saa zingine ni kuenda chini ya kiwango chako. Saa zingine ni kunyenyekea zaidi. Ni mahali unaonaga huyu mtu vile anatukanana, ukamtandika vibaya sana, lakini tu unaachana, unasema Mungu tu amsaidie, na unatoka unaenda. Hiyo unyenyekevu unaweza ukatenda kitendo uguze moyo wa Mungu. Unaweza kuja kanisani kama hii, ukisafisha kanisa hivi, Mungu aguzwe na wewe. Unaweza ukaangalia kanisa uone iko na mahitaji fulani, useme nitafanya, uguze moyo wa Mungu. Na lakini sasa shida ni watu wachache mno Mungu anaweza kuguswa na wao. Wale wanaandika, andika Esther chapter number 6 from verse number 1. Esther chapter number 6 verse number 1. Wale mko online andika hapo, ndio wale watakuja baadaye wajue tumesoma wapi. Esther chapter number 6 from verse number 1. Sitasoma lakini nasema hivi. That night the king could not sleep. Usiku huo mfalme hakulala, na akaitisha kitabu chake akasoma mambo yaliyokuwa yameandikwa. Wakati anasomewa, akasomewa chapter moja, imeandikwa ya kwamba Mordekai alimuokoa kutokana na watu ambao walikuwa wanataka kumuua. Wakati mfalme alisikia kitu kama hiyo, akaguswa kwa moyo wake, akauliza Mordekai alifanyiwa nini? Akaambiwa nothing.
Hakuna kitu Mordekai alifanyiwa, akaguzwa zaidi, akasema hakuna kitu kitaendelea, Mordekai atafutwe, aletwe hapa, msukuze Mordekai huku, kwa sababu Mordekai amegusa moyo wangu. Na usiku huo ndio Mordekai alikuwa anaelekea kunyongwa. Unaweza kuwa unaelekea kunyongwa, unaweza kuwa unaelekea kuchotwa, unaweza kuwa unaelekezwa magonjwa, ama mtu ameenda kwa uchawi, ameenda kuharibu maisha yako, ameenda kuharibu destiny yako, lakini Mungu anapoangalia aseme no, Elizabeth ameniguza, mtu fulani ameniguza, aseme wataenda kwa wachawi lakini hawatafanikiwa. Watu ambao wanarogwa na Mungu anakataa warogwe ni kwa sababu waligusa moyo wa Mungu. Watu wengine wakirogwa hata yeye anafurahi, hata ameongezewa maadui. Unakuta maisha ya mtu imeanza kuharibika kwa sababu ameishi maisha yasiyo ya kumgusa Mungu. Watu wangapi Mungu aliwainua, mkainuliwa mkafika huko, kuliko mkuwe na moyo wa kunyenyekea, mkakuwa na moyo wa kiburi. Mungu akasema, nimejuta sana, kwa nini nikainua huyo ndugu? Nimejuta sana, kwa nini nikapatia huyo ndugu akuwa na hesabu from 20,000 kwenda juu? Nimejuta. Mungu alibariki Sauli na akamfanya mfalme. Sauli akakataa kunyenyekea. Wakati anyenyekei, Daudi ako kichakani na bado ananyenyekea mbele za Mungu. Let me tell you, na niwaambiaga mara nyingi, watu wenye watareplace watu hawayuko mbali. Na watu wanareplace wangwa wakiwa tu bado kwa hiyo kanisa, wakiwa bado kwa kingdom, wakiwa bado wanasema praise the Lord. Daudi alikuja akareplace Sauli, na Sauli hakuwa anajua. Wakati Sauli alijua, alianza kutafuta mkuki na anatafuta David, anamwambia kuja uniibie ndio mapepo itoroke. Daudi akiwa amefunga macho kama vile Beni alikuwa anacheza keyboard, akiwa amefunga macho anaabudu. Sauli anapibisa mkuki kwenye kichwa ama kwenye roho. Wakati Daudi amefunga macho anaabudu, unaona? Ananyenyekea mbele za Mungu, hajali hata kama ako State House, lakini kuna adui amedecide kumuondoa. Shida ni ya kwamba hauwezi ukaondoa mtu ambaye amegusa moyo wa Mungu.
Oh yes.
Hauwezi ukaondoa mtu ambaye Mungu ameweka hapo, hauwezi ukamuondoa. Sauli anachukua mkuki, anampimisha, anaachilia. Naye Daudi ndio anasema, Mungu mbele zako ninainama. Wakati ameinama, mkuki inapitia hapa, anaangalia nyuma, anatoroka, anaona kifo na macho, lakini sio kwa maisha yako.
Uh-huh.
Utakuwa unaona ubaya nje, lakini sio kwa maisha yako. Utakuwa unaona destruction, lakini sio kwa maisha yako. Utakuwa unaona madeni, lakini sio kwa maisha yako. Tunapinga kila mishale ya adui anayoachilia maishani, anayoachilia mwaka huu. Tunatangaza ni mwaka wa matendo ya Mungu. Hata kama kuna shida gani.
Yes.
Daudi alikuwa anaona hiyo. Nigothiĩ ngũthiaga. Nilikuwa nakufa, lakini Mungu ameniokoa. Kuna watu Mungu atawaokoa kwa sababu mligusa moyo wa Mungu. Kuna watu mko uhai leo kwa sababu tu mligusa moyo wa Mungu miaka iliyopita ama jana ama juzi.
Yes.
Na kuna watu mambo yenu yatakuwa mazuri kesho na kesho kutwa kwa sababu ya vile mmemgusa Mungu katika ibada ya siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Sasa kama kuna moyo wa kukua nao, ni moyo wa kumfurahisha Mungu na kugusana moyo Mungu kila wakati. Mordekai aligusa mfalme na alitenda kitu kizuri na akasahaulika. Waliomsahau wakaona kama ni kitu kizuri wamefanya. Kitu haujui, mtu amewahi kugusa Mungu, hata ukichukua failo yake ufunge, Mungu ataifungua siku moja.
Oh yes.
Hata ukimfunika aje, siku moja utamchukua na utamrudisha kwa nafasi yake. Naomba Mungu tu atusaidie kanisa la 2020 tuendelee na kujijua na kuelewa kwa nini tunaishi.
Amen.
Watu huwa wanaomba. I remember one day tukiwa Witeithie nilihubiri injili ambayo Mungu alikuwa amezungumza sana. Ati wakati unaomba ujuage kuna watu wengine wanaomba. Wakati unapotoa tithe ujue kuna watu wengine wanaitoa. Wakati unaposema unapenda Mungu, anapendwa dunia mzima. Tofauti ni kiwango.
Uh-huh.
Kuna watu wanapenda Mungu, huyo Mungu unapenda anapendwa na mtu mwingine.
Uh-huh.
Huyo Mungu na shida ukimwambia utafanya, kuna watu wanamfanyia. Sasa wewe lazima uhame pate ya kutaka kufanya, Mwambie uko pande ya kufanya, kwa sababu Mungu anatafuta wafanyakazi, hatafuti washirika. Mungu hana haja na washirika, Mungu ako na haja na wafanyakazi. Na kama hautakuja kwa kingdom ya Mungu ukuwe mfanyakazi, tafadhali hama, enda kwingine. Mungu ako na haja sio ya kujaza mbinguni, lakini kuona mapenzi yake yanatimia katika dunia hii na katika maisha ya watu wake. Sasa mbona mkae hapa? Daudi wako ako kichakani, huko ndio anakaa na mafuta yake iko town. Daudi anahitaji kuguza Mungu kwa sababu watu wengine wamejiinua, wanataka kwenda na mafuta yake. My brother, kuna mtu ako tayari kuhakikisha umeondoka ingie kwa hiyo nafasi. Na kama hautakuwa mtu wa kumguza Mungu, maadui zako wata succeed against wewe. Na kama wewe ni mtu wa kumguza Mungu, Mungu atakupigania vita zingine hautajua, utajulia mbinguni. Daudi ako kichakani na ndugu zake wamepanga line na wamevaa suti na tai, wanaenda kumwagiwa mafuta, sio yao, hata hawajamuita na ndugu yao. Mtu mwingine ako tayari sana, anataka kukuondoa. Lakini Daudi akiwa kichakani alikuwa amegusa moyo wa Mungu. Mafuta na kombeo, kombeo yako iko hapa, iko hapa. Sio kombeo, rohea. Mafuta na rohea kama hii, huku tunakuanga na hii ya kuanoint watu. Na iko open, wakati inaenda kumwagwa inakatalia hapo. Huyo ni mtu amegusa Mungu. Na kama wewe ni mtu wa kugusa Mungu, mafuta yako hakuna siku yatawahi kwenda na mtu mwingine.
Oh my God.
Victory yako hakuna siku itaenda na watu wengine. Hautanunua ploti uuziwe hewa, kwa sababu ushindi wako Mungu ameuordain, hauwezi ukaenda na mtu.
Uh-huh.
Daudi alikuwa kichakani na juu amegusa Mungu. Mungu anasema mjishinde huko mkioga, mpike mkule, lakini Daudi mafuta yake hamutaenda nayo. Amegusa moyo wangu. Na maandiko inasema wakati Mungu aliongea mambo ya David, alisema nimetafuta mtu ambaye ako na moyo kinyume na moyo wangu, mtu ambaye ako na moyo kama wangu na ako kichakani. Ndio nakuambia ukiwa kichakani, ukiwa tu mahali uko na kile unafanyanga, na wewe ni mtu wa kugusa Mungu, Mungu atakutoa mahali unakuanga. Siku moja watu tu nikukuona watakuona ukipitishwa. Wanasema amekupita namna gani, haijalishi. Walikuwa wanataka kwenda na mafuta yako, Mungu akakataa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
So kuna watu mnaweza mkagusa Mungu na maombi. Njia moja ya kugusa Mungu ni maombi, naweza kuandika hivyo. Njia moja ya kugusa Mungu ni through prayers. Yesu siku moja alikuwa mlimani, anaambia wanafunzi wake anataka kwenda maombi. Wakamwambia tutaenda na wewe. Akachagua watatu, wale alikuwa anaona kama wako na moyo kama wake. Wakati walienda, wale wadugu wakaanza kusinzia, wakachoka, wakashindwa na kumsaidia Yesu. Yesu akakuja akawaambia, brethren, hamwezi mkanisaidia kuomba hata kama ni lisali moja. Wakamwambia mioyo inataka lakini mwili imekataa. Yesu alipowaangalia akaona hana hata shida ni, akaenda kuomba. Lakini juu Yesu alikuwa na mwili wa mwanadamu, anasikia anahitaji backup ya maombi. Akakuja akawauliza, oi, hata kama ni wanao, tafadhali mnaona mwenye ananiua ako hapa karibu anafika, si muamke tuombe. Yesu alikuwa amefikiri hawa watu watamsaidia maombi, akaona hawakumsaidia, moyo wake ukakasirika na akaachana na wao. Na sasa niliwaambia, ndio wakati wanaamuka wanasema tutamjengea nyumba, tutajenga ya Elijah. Huo moyo ulikuwa wapi? Mbona hawangefanya hivyo kitambo? Mnajua kuna mambo mnastahili kuwa mmefanya katika kingdom ya Mungu lakini hamjafanya. Mko na deni. Na hakuna tena Mkristo mbaya kama Mkristo anayefanya kazi na madeni. Alikuwa ameambia Mungu, ukifanya nitafanya. Sasa Mungu akafanya, hakufanya, ako na deni. Hakuguza Mungu. Na kuna mtu yeye hataki kujua hiyo kitu inafanyangwa na wanaume ama inafanyangwa na wanawake, bora ni kazi ya Mungu, ako hapo. Huyo mtu atakuguza Mungu. Maombi yanaweza yakaguza mtu. Kuna wakati tumewahi toka hapa tukaenda medical tukaombea wagonjwa. Baadaye after miaka kadhaa nikakutana na mtu tuliombea hospitali. Akaniambia, you pastor, ni wewe pastor? Ni nini mliniombea kwa hospitali? Nikamwambia yes. Akaniambia Mungu akubariki sana pastor, na kile kitu mlifanya kiliguza moyo wangu.
Watu njia moja ya kugusa Mungu it is through prayers. Hiyo ndio tu njia ya communication yenye unaweza ukacommunicate na Mungu nayo. Na kama huwezi ukagusa Mungu kwa maombi, utamgusa kwa nini? Waimbaji ambao sio waombezi hawaendaki mbali maishani. Wahubiri ambao sio waombezi hawawezi wakagusa moyo wa Mungu. Atakuletea stori zake kwa sababu hakugusa moyo wa Mungu, akajua Mungu anataka nini na watoto wake. Mungu atupatie moyo wa kumgusa. Tu develop hiyo moyo ya kugusa Mungu, ataanza kuonekana katika maisha yetu. Otherwise, kuna watu wengi sana huko wamejaa na wote wanasema wanamgusa Mungu. Yesu anasema hapana, kuna wenye wamenigusa. Jambo la pili unaweza kugusa Mungu nalo, it is through helping each other, kusaidiana, kusaidia wasiojiweza. Maandiko yanasema nilikuja kwako nikiwa na njaa na haukunipatia chakula. Hiyo inakuambia nini? Haukuwa na moyo wa kuguswa. Yesu anasema kuna watu wameokoka na watafika mbinguni, lakini atawaambia enendeni siwajui. Wamwambie kwa nini? Awaambie nilikuwa uchi, lakini hamkunipatia manguo. Kuna mtu uko na nguo kwa nyumba na hiyo ndio judgment yako. Oh my goodness. Maina, usikuwe uko na nguo kwa nyumba na hiyo ndio itafanya Mungu akuhukumu. Kwa sababu kuna mtu anapitaga hapo kwa gate na unasikia huyu mtu hafai vizuri. Unaona huyu mtu anafaa kusaidiwa, lakini watu wengine hawaoni kama wewe. Ukiwahi kusikia kitu kinatoka ndani ya moyo wako, ni kuambiwa unaambiwa ufanye. Ukiwahi kumiseke uchukue chakula ukatupe, saa hiyo unatupa, papite mwenda wazimu hapo, ujue kuna shida na umeanguka mtihani. Mungu anakuambia nilikuja kwako na njaa na haukunipatia chakula. Kumaanisha kuna watu wako na mioyo ya kutopeana na itawapeleka jehanamu. Mama Shiro, lazima udevelop aha. Sio lazima ukuwe tajiri mkubwa ndio uweze kutumikia Mungu. No. Mungu anasema kwa kidogo kile tu unaweza ukagusa moyo wa mtu mwingine. Kuna mahali tumepeleka nguo juzi na nikafikiri labda hata nawaambia nimewaletea nguo lakini za kufanya kazi huku. Wananiuliza ati za kufanya kazi kama hii. Hii haiwezi ikafanya kazi, hii ni ya kwenda church. Na mahali nimeitoa mwenyewe ananiambia ni kutupa, nilikuwa nataka kutupa. Waste yako inakuwaga utajiri ya mtu mwingine. Ng'ombe akienda haja kubwa tunatengenezaga nayo nyumba, lakini kwa ng'ombe hiyo ni waste. Hata tunabeba. Umewahi kukutana na mama amebeba choo ya ng'ombe na ako proud. Woi ndatoka na gathumu fresh ka ng'ombe. Ukakuete ũguo. Ndiko amebeba na ako proud. Kwa sababu waste ya ng'ombe inakuwaga umuhimu kwa mkulima. Vitu zingine unaona kama ni waste, unaweza kutumia kugusa Mungu nazo. Haleluya. Tulibomoa kanisa hapa ya miti tukaiweka pale. Mhubiri akakuja akaniambia nataka kujenga kanisa. Nikamwambia chukua hizi vitu zote enda kajenga kanisa. Nikampatia mpaka na maspika, chukua enda kwa hubiri. Hata leo hii pastor akikuja ananiambia Reverend, siwezi taka tukosane. Siwezi taka. Kwa nini? Mimi nilikuwa nimeona nafaa kuondoa hiyo church nilete ya chuma. Na yeye ako kwa hiyo kiwango na sio vibaya. Kile unaona kama hakisaidii kinaweza kikasaidia mtu mwingine. Unaweza kugusa moyo wa Mungu kupitia kupeana. Cornelius alikuwa anatoa sadaka, anatoa dhabihu, anaomba. Kama siku moja Mungu akamtumania, akasema, Cornelius, maombi yako na matoleo yako yamefika mbinguni, yamegusa Mungu. Mtu anaweza kutoa vitu aguse moyo wa mtu ama moyo wa Mungu. Amen.
Amen.
Kuna msichana nilikuwa nimehost hapa ambaye baba yao aliwatupa wakiwa watoto 12. Watu wengi wameona hiyo story ya Kamotho family. Tulifanya naye show hapa. And then baadaye huyo msichana amekuwa na exposure kidogo, amechukuliwa na watu wa redio. Mtu mmoja anaitwa Gidi na Ghost. Ni Ghost kama ni Ghost. Gidi na Ghost wakamuita. Wakaambia Wakenya wamemfungulia YouTube channel.
Wasubscribe saa hiyo saa hiyo, watu wakasubscribe, akapata over 10,000 subscribers. Sasa tulikutana, ananiambia nalipangwa sasa na YouTube. Nilikutana na mtu mmoja akaguswa na story yangu, akanitoa kwa umaskini. Sio Mungu, Mungu aligusa mtu. Unaweza ukawa kile unadharau kitasaidia mtu mwingine mahali. Kile unaona kama hakifai kinaweza kikakuwa msaada ya watu wengine. Kuna maorphans, kuna wale mawidows. Sijui wazee hawahesabu wangu hapo. Mzee ni ngumu sana akose mtu wa kumwangalia. Na ndio wazee wale mnanisikiliza, lazima hii tano ifanye kazi. Maina, naona Mungu akiendelea kukubariki. Siku moja ukizeeka na watoto wako waende ng'ambo, mama yao ndiye ataenda. Na wewe unashinda huko na mkwaju na kondoo. Ukisema bibi yako ako ng'ambo. Bibi akienda ng'ambo anakuwa rika moja na mtoto wake. Na wanawake msitupe mawe. Hata anaweza toroka kwa bwana yake aende kwa mtoto wake kwenye ameolewa na agoge wiki mbili. Mzee akifikisha 5 ndiye anakumbushagwa na babolika na gari huko ni sirana. Mzee lazima arudi Gicagi. Sasa mzee asipokuwa na akili zote tano zina function, anazeeka. Na ndio naonaga kaburi ya wazee ni nyingi kuliko ya wanawake. Kwa sababu anazeeka uzee mbaya sana. Mtu ajipangagi. Watoto 7 wanakuangalia. Watoto 5 wanakuangalia na bibi yako hapo. Na serikali inakuangalia, kajo wanakuangalia, polisi wa miguu wanakuangalia, waumbwa wanakuangalia, waagari ni wewe. Alafu sasa uanze kukaa maisha ya ndoa haujijui, utaenda. Utakuja hapa tuseme kwa jina la Baba na Mwana, endaga. Na sisemi msave pesa na hamsemi, mimi sijasema hivyo. Lakini unaweza kugusa Mungu through giving. Matthew chapter number 25 verse number 35. Matthew 25 verse number 35 up to verse number 40. Naongea mambo hiyo, mambo ya Cornelius, Acts chapter number 10 verse number 30, 31 na verse number 34. Unaweza ukaona Mungu akiambia mtu matoleo yako yamefikia Mungu. So unaweza kugusa moyo wa Mungu kupitia kutoa vitu zako kwa watu wengine. Kuna vitu hazifai kutolewa kanisani. Wahubiri wanataka mambo yaletwe sana katika madhabahu, lakini kuna vitu Mungu anataka mfanye nje ya kanisa. Kuna maskini wako kule nje. Kuna neighbor, unajua mtoto wake haendi shule kwa sababu ya fees wakati zilikuwa zinaenda. Na bado unaona, unasikia ni 3,000 na uko nazo. Lakini hauwezi ukagusa moyo wa Mungu kupitia giving. Unasema ako na baba yake na ako na mama yake. Watu wajue kupitia kutoa vitu zingine kwa watu wengine wanagusaga moyo wa Mungu. Na ndio maandiko inakuambia panda asubuhi, panda saa 7 na panda jioni, kwa sababu haujui ni gani itakayomea ama labda zitamea zote. Kumaanisha kuna zingine utapanda na hautawahi kuona matokeo. But ukifika mbinguni utaona matokeo ya kile ulifanya. Through giving we can touch the heart of God. Hiyo ndio ya tatu. You can give to the, kwa mambo ya nini kusaidiana, na kuna giving yenyewe. Giving ya kanisa. Ya kwamba ninatoa vitu hizi kwa sababu ya Mungu. Nabariki injili kwa mambo kama haya. Vitu kama hizi mnaona zinatumika huku zimenunuliwa na watu wengine. Kama hii nilikuwa na sweat usiku na hubiri sasa inakuwa maji. Hata saa hii ningekuwa hadi kachifu kwa maji. Mnajua vile na sweat. Nikihubiri online, mtu akiwa United Kingdom akaona no. Reverend anaona sweat sana, akasema haitawezekana aendelee kusweat hivyo. Akajiuliza nitafanyaje? Akakumbuka kuna fani kama hii. Kasema nitanunua hii. Akanipigia akaniambia enda mahali kunauzwa electronics uniulizie fani natoka pesa ngapi. Nikamwambia, akaniambia wako na paybill number, nimelipa. Kwa sababu wakati nahubiri kusweti kwangu kumemuguza juu anabariki wangu. You can give and touch the heart of God. Nilipeana pesa yote ya kununua gari, Mungu akaleta gari yenyewe. You can give na uguse Mungu zaidi katika maisha yako. For God so loved the world that he gave his only begotten son. Wakati aliguswa na ulimwengu alipeana. Watu wengi sana hata mnapoguswa na Injili, kwa sababu hauna moyo wa kumtumikia Mungu, Zako na inaishia hapo.
Mhm.
Mara nyingi wakati umeguzwa, ile kitu inafuatilianga ni kufanya kitu.
Mm.
Mnaona kama vile naongeaga hapa mpaka saa ingine nalia. Mtu akilia ni kuguzwa, si kugongwa. Mimi siwezi lia juu ya kugongwa sana. Lakini kuna wakati naongeaga hapa mbele, najipata tu machozi imetoka. Juu kile naongea kinaniguza. Na si ati kinanifinyilia hivi, kinanitouch. No. Kuna maneno inaingiaga mtu. Kutoka leo, kutoka leo nitakupenda. Nitakupenda. Unaona mtu analia. Juu hiyo maneno inaingia ni kama inaenda ikimoya moya moyo.
Ehe.
Unaona? Lakini Waafrika wanafanyaga bibi zao tu walie kwa sababu ya neno. Hana akili. Unaona mama anaanza kulia. Lakini mama hawezi kuamua anapendwa alie. Wazungu ndio wanaliaga. Unaona husband ameleta kitu, anamuuliza for me, are you sure? Unaona kameanza kulia. Sasa ni siku tunashika. Sasa huyu analishwa na nini? Hiyo ni kitu ya kufanya mtu mzima alie. Ni vile mmelelewa na hali gumu. Ulilelewa ukiitwa ng'ombe. Sasa utalia na nini? Na unasikia kama baba kwa ananiambia, Reverend hado hau. Hapo mahali tutaangalia. Ukiona machozi ya mwanaume imetoka, ati inatoka kwa gatiti. Sasa ana imagine vyenye ati imepanda na siku kata mafuta ikapanda, ikakuja ikakuja, anaona hiyo ni kasafari. Hiyo kitu imegusa sana hiyo church. Oh my God. Kuna wanawake wanapatikana sana na Mungu juu wako na moyo wa kuguswa haraka. Wanawake wanaokokaga juu ya kufanyia kuhurumia Yesu. Pastor anahubiri kwa crusade, anasema Yesu akafanya miujiza, akafanya kila aina ya vitu, akafufua waliokufa. Kwanza wanapitisha huyo mwanaume, ni kweli. Alafu akamshika, anashindwa ameshikiwa nini? Wakaanza kumtandika, wakampiga, wakampiga. Ukihubiri crusade usitaje hiyo maneno, hakutaokoka. Wakampiga, wakamtemea mate pua, wakamweka taji ya miiba na wakamweka msalabani. Na anataka kuokoa maisha yako. Ni watu wangapi wanataka kuokoka? Wanawake wote muthuri tukagethekia muno. Wanaenda wanaokoka juu ya kuhurumia Yesu. Wanawake wamehurumia Yesu na wameokoka na wamedumu kwa wokovu. Mwanamke anaweza kuokoka juu ya kuhurumia mtu. Akutane na mwanaume ametoka Githii. Amuulize umetoka wapi Kisiagi? Oi, hauna mtu wa kutumaga na wife? Unaona anamwambia next time nitakuendea. Akileta uga ameolewa na hiyo imeishia hapo. Aliolewa na uga na wengine waliolewa na mtungi ya maji. Na mimi sijaongea nikiangalia pande nyingine. Watu wengine wako. Si nasikia kuna hivyo inasema uniambie kama unanipenda ama nikunihurumia unanihurumiaga. Kile kinafanya mtu ahurumie mtu na anakubali kukaa na yeye hivyo hapo ni kwa sababu anamhurumiaga, hiyo huruma inaguza moyo wake. Na hivyo ndivyo Mungu hajakumaliza. Saa zingine Mungu anakuhurumia, hiyo kukuhurumia kunafanya Mungu akurehemu tu. Otherwise hata Reverend Wamuea mwenye anahubiri hapa, Mungu angeniangalia hivyo aniue. Kwa sababu hakuna wakati unakuwaga ati tuko 100% perfect. Wanadamu ni ngumu sana akuwe 100%. Lakini huo udhaifu tunakuwaga nao. Mungu anatuangalia na kumbuka sisi ni wafupi. Na atuamue utamalizia kaburini. Kuna siku utalala tu hivi na hauamki. Mungu tu anakuhurumia. Na sisi wapendwa, tunapojua kuna huruma za Mungu katika maisha yetu, wacheni tuishi maisha ya kukaa na kugusa moyo wa Mungu. Wakati unagusa moyo wa Mungu, unaweza ukakuwa sure utakuwa mpaka na maisha marefu.
Aha.
Ukianza kunikandamiza sana, kuniletea ma-stress, kuniletea ma-stress na tuko kwa nyumba moja, ile kitu inaweza ikasolve hii kama maneno haikubali. Ni mtu mmoja ajiondoe. Unaona mtu amejiondoa. Hata kuna wakati wanawake wanatorokaga juu hakuna amani, anajiweka kando. Na sisemi mtoroke. Then kukikuwa na peace anakuja, anajua huyo mnyama ako ndani yako bado, lakini ukikuja kwao umekuja na moyo mtulivu, unamwambia yeye Waithera, Waithera, Waithera kama kile serious nyingi. Kwani tena ulikuwa serious? Mimi hata kwa sikuwa namaanisha, na sio mimi, ni shetani aliyekuwa ndani yangu siku hiyo. Niko ma. Waithera nini ndiwe kwa niko ma.
Wengine anapopima ndani ya bwana yake anaona ni ukweli, ni shetani. Na saa hii unapomwangalia hayuko, anarudi. Huruma inafanyaga mtu arudi mahali alikuwa ameona hatari.
Mm.
Kwa sababu saa hiyo mtu akiongea anaongeaga na moyo wa utulivu na moyo unaonekana ndani yake kuna amani.
Mhm.
Na mtu akikuja kwenu umetoroka anakuja na panga. Akwambia na kuambia hata ukirudi. Roho hiyo kayo tunajenga nini? Nitakukatakata sana wewe. Twende. Utaenda. Utajua maisha yako iko hatarini.
Yes.
Watu wengine hivyo ndivyo mnaomba. Mungu, nimekuja hata leo, unibariki, unifanyie, na usiponifanyia ni sawa, kaa nazo zikusaidie. Unajua kuna watu wanaombaga vibaya. Sasa Mungu anakosa kuachilia baraka afanye nini nazo? Nisigethokire kũu, ona he mũirĩtu wanjĩrire, kwa Ngai kũnungaga ũru mũno. Ngĩmũria nĩkĩ? Irathimo iria ndanamwĩtia atakũnenge cibuthĩire kũu. Ati sasa huko kunanuka vibaya sana juu ya vile vitu tumewahi kuitisha. Nikamwambia hakuna kitu kama hiyo.
Haya.
Nĩ hĩndĩ ĩyo arakarĩtio nĩ Ngai ati gwake kũnungaga ũru. Ona tiga ona akiona gwake kũnungaga ũguo. Rĩu indo iria ndanamwĩtia cithũkĩire kũu. Sasa kunanuka vibaya sana. Na mwingine alikuwa amepitisha miaka ya kuolewa. Anaomba na ID. Mungu gĩkĩ gĩbandĩ. Birthday ya mwaka ũyũ 30 nayo. Okorwo ndũkũhe mũthuri ũhikie. Huyo mtu hawezi pata bwana. Wacha nimalize na kusema ya mwisho. Unaweza ukaguza Mungu through kuvumilia, kukuwa faithful, faithfulness into the tribulations, kuaminika katika mateso. Unaweza ukaguza moyo wa Mungu kwa urahisi kwa sababu ya kuaminika wakati wa mateso. Ni watu wachache sana wanaaminika wakati wa mateso.
Aha.
Wakati mtu hana fare, wakati landlord anataka kufunga nyumba, wakati hana chakula, wakati hana mambo mazuri, watu wengi sana hawawezi wakaaminika na mateso. Job, kwenye kitabu cha Job chapter number 1, Shetani alienda mbele za Mungu akaomba ruhusa, akaambia Mungu, Job hakupendi kwa sababu ya mambo mengi, anakupenda kwa sababu umembariki. Mungu akamwambia no, I trust Job. Job hana shida na mimi. Shetani akamwambia ondoa mkono wako katika mali yake. Unasikia? Mungu alikuwa amewekelea mkono wako kwa mali ya Job hivi. Ujaribu kuguza uone. Wakati unaguza Mungu anakupeaga protection. Sasa shetani akaamua, enda nimeondoa, enda ukaguze na usiguze moyo wake. Moyo umebaki. Job akateswa, mateso yakaongezeka, mali yake ikaisha. Mke wake anakuja anamwambia tukana Mungu akufe. Job anasema no, sitamtukana Mungu. Kwani tutakuwa tunafurahia kwa sababu ya mambo mazuri peke yake. Mambo mabaya yanapokuja hatufurahii. Maandiko yanasema wakati Job alipofanyiwa haya mambo yote hakumwasi Mungu. Mungu akaguzwa, alimpatia vitu mara mbili, kile kiliibiwa mara mbili.
Aha.
Hapo ndio tunasemaga double portion. Double portion inapatikanaga wakati mtu amegusa moyo wa Mungu.
Aha.
Can God trust you wakati wa tribulations, wakati wa dhiki? Kama wakati Yesu alikuwa anauliza Mungu, uko wapi? Kwani umeniacha? Lakini bado anasema Mungu, mapenzi yako itendeke. Mungu anaguswa na mambo kama hii. Watu ambao wamepitia mapito na bado wameamua kusimama. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 35. Romans chapter number 8 verse number 35. Wacha niwasomee hii, isikuwe ninataja zote. Romans 8 verse number 35. Aha, maandiko inasema hivi, wacha nifike hapo. Who shall separate us from the love of Christ? Shall trouble or hardship or persecution or famine or nakedness or danger or sword? It is written, for your sake we face death all day long. We are considered as sheep to be slaughtered. Imeandikwa, tunahesabika kama kondoo ambao wanafaa kuchinjwa. Mtu yeyote anafikiria kufanya jambo libaya, anakuja kufanya na sisi. Yeyote anafikiria kuharibia watu majina, anaharibia wahubiri. Lakini Paulo anauliza, ni kitu gani kitatutenganisha na upendo wa Mungu? Ni mambo mazito, ni kukosa, ni kuenda uchi, Usipoziangalia kwa karibu zitakutenganisha na Mungu.
Uh-huh.
Lakini wakati mtu amepitia hali ngumu na bado anatrust Mungu, anatumainia Mungu, kuna mahali anafikanga Mungu anasema, nimeguswa na huyu ndugu. Huyu dada amenigusa, hata kama amepitia kwenye uvuli wenye mauti, hajanikana.
Mm.
Nasema yes.
Yes.
Kuna wanaume na wanawake wanasimama wakati wamebarikiwa maishani, anasema this is my wife, na huyu mke wangu amesimama nami wakati wa dhiki, wakati wa nini, ndio sababu mnaona nampenda. Nampenda kwa sababu hakunibadilika wakati nilichotwa mali. Unaona, wakati mtu ako na hardship, alafu mtu amekubali kumkumbatia, sasa anaguzaga moyo wa huyu mwingine. Nakwambia you don't know. Wewe haujui. Wewe haujui tumetoka wapi na huyu.
Mm.
Kile kitamfukuza hakikumfukuza.
Uh-huh.
Jana kuna dada alituita, amekuwa rafiki wetu online, tulikuwa tunaongea mambo tu ya Mungu, tunashare. Akatuambia kuna wakati alipitia changamoto maishani katikati yake na bwana yake na familia ya bwana yake, walishake sana. Then bwana yake akasimama na yeye na akadraw line, akawaambia mpaka hapa tumefika. Mtu yeyote, wewe ni my brother, wewe ni my sister, wewe ni my mom, wewe ni my dad, lakini huyu ni mke wangu, okay? Wakaona haya mwanagoroka amesimama na bibi yake, akatuambia kama ndoa yangu haikuvunjika siku hiyo, jethaga gĩtũmi kĩa kũmĩnina ngaga sionagi kama kuna kitu kingine itatokea. Kwa nini? Wakati kulikuwa na sababu, wakati kulitokea hardship, mwenye angenitega mambo iishe alisimama na mimi.
Mm-hmm.
Wapendwa, saa zingine ni vizuri kufurahia hata wakati mnapitia mambo magumu, kwa sababu baada ya machozi kuna kujaga kicheko.
Yes. Uh-huh.
Bora mnataka tu kucheka. Saa zingine Mungu anaondokaga, anaacha 99, anaenda kutafuta moja, na wakati huo 99 zinaweza kupigana, zinaweza kujeruhiana, na ndio naonaga watu wakihama church, kwa sababu hajui wakati huo labda hata mwenye kutuliza watu hayuko, ameenda.
Mm-hmm.
Sasa ana expect mubehave. Persecution ikikuja, vumilia. Kwa nini mnatorokea maadui? Kama ni maadui, maandiko inasema nitaandaa meza mbele ya wanaokutesa. Sasa wewe ukiteswa leo ama ukipitia hardship leo, unaachana hata na hiyo kampuni, unaachana na huyo mwanaume, unaachana na kila kitu. Mungu anakuuliza meza itaandaliwa siku gani? Mungu anauliza ni akina nani wako tayari kumuguza? You can touch God through those things nimesema. Unaweza ukaguza Mungu kwa maombi, unaweza ukaguza Mungu kwa kusaidia maskini, unaweza ukaguza Mungu kwa kujitolea, unaweza ukaguza Mungu wakati unapitia mapito magumu na haukuachana na yeye. Unaweza kuinamisha uso wako mwambie Mungu, nipatie neema ya kuishi katika maisha ya utakatifu, nipatie neema ya kuvumilia mambo haya yote, nipatie tu neema ya kupitia hii hali, nipatie neema ya kuvumilia haya, nipatie moyo wa kuguza moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Rikabagandalababosakayanda. Baba, watoto wako wanapokulilia, kubali uguzwe na maombi yao.